Wanipenda? Petro alihuzunika kwa vile alivyomwambia mara ya tatu. Alivyomwambia mara ya tatu, wanipenda? Akamwambia, Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda. Yesu akamwambia, lisha kondoo zangu. Bwana asifiwe sana. Tunaona Yesu anamuuliza Petro kwamba wewe wanipenda? Petro anasema ndiyo Bwana, wewe wajua kwamba nakupenda. Anamuuliza mara ya kwanza, mara ya pili, mpaka mara ya tatu. Tunamwona Petro anakasirika kwa jinsi alivyoulizwa na Bwana Yesu mara tatu. Lakini naamini Yesu alikuwa anataka kujihakikishia. Kuna kitu alikuwa anataka kudraw attention ya Petro kwamba kweli wewe unanipenda. Nataka nikwambie, kumtumikia Mungu ni udhihirisho wa upendo wako kwa Mungu. Ni kumuonesha Mungu unampenda, ni kudhihirisha upendo wako kwa Mungu. Si kudhihirisha kwa maneno, lakini kwa utumishi wako utamwambia Mungu kwamba nakupenda. Mungu atagundua kwamba unampenda kwa vile unavyomtumikia, kwa vile unavyojitoa kumtumikia. Bwana asifiwe sana. Kumbe kumpenda Mungu si maneno matupu, ni kumtumikia Mungu. Hata usiposema kwa kinywa chako kwamba unampenda, tutagundua kwamba unampenda Mungu kwa vile unavyojitoa kumtumikia Mungu. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Lakini pia Mungu hutumia utumishi kukusafisha. Mungu hutumia utumishi kukuinua. Mungu hutumia utumishi kukutengeneza. Mungu hutumia utumishi kukupeleka viwango vingine. Mungu hawezi kukuacha hivyo ulivyo. Hawezi kukupeleka sehemu nyingine au kiwango kingine usipomtumikia. Mungu anatumia utumishi kukusafisha. Mungu anatumia utumishi kukutakasa. Bwana asifiwe sana. Ukisoma Yohana 15 mstari wa kwanza na wa pili, Yesu anasema mimi ndimi mzabibu wa kweli. Anasema na Baba yangu ndiye mkulima. Kwamba Yesu yeye ni mzabibu, lakini Baba yake ndiyo mkulima. Lakini mstari wa pili anasema kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha. Kumbe lile tawi linalozaa, lile tawi linalomtumikia Mungu, Yesu analisafisha. Bwana asifiwe. Kumbe Mungu anatumia utumishi kukusafisha. Anatumia utumishi kukuinua. Anasema analisafisha ili lizidi kuzaa. Unapoendelea kumtumikia Mungu, Mungu anaendelea kukutengeneza na kukusafisha ili uendelee kuzaa, ili uendelee kuwa na matunda, ili uendelee kuheshimiwa. Kwa sababu Mungu anasema anawaheshimu wale wanaomtumikia. Bwana asifiwe sana watumishi wa Mungu. Wangapi wananielewa asubuhi ya leo? Kwamba Mungu anatumia utumishi kukusafisha. Inawezekana kuna mambo umeshindwa, inawezekana kuna mambo ulikuwa huwezi kuacha. Ingia kwenye utumishi. Unajua unapookoka kuna vitu unaacha, kuna mambo unaachana nayo. Kuna mtumishi wa Mungu alikuwa anasema ukiokoka kuna vitu unaachana navyo, lakini ukiingia kwenye utumishi kuna vingine tena unaachana navyo, hata kama sio dhambi. Bwana asifiwe. Kuna mavazi ambayo sio dhambi kuvaa, lakini the time unasimama hapa madhabahuni, hatukutegemei kukuona katika hayo mavazi, hata kama sio dhambi, kwa sababu wewe tayari ni mtumishi. Yaani kuna namna watu wanakuangalia. Ukiingia kwenye utumishi, kuna namna watu wanategemea useme, kuna namna watu wanategemea uzungumze, kuna namna watu wanategemea uwatie moyo, kuna namna watu wanategemea uwainue. Bwana asifiwe sana. Maana yake yani utumishi utakuchakata, yani utaingia kwenye mchakato, utakutengeneza vile Mungu anavyotaka uwe. Bwana asifiwe sana. Kumbe master key ya kuinuliwa kwako ni utumishi. Kumbe ili uinuliwe, kubali kumtumikia Mungu. Kubali kumtumikia Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kuna mtumishi wa Mungu, kuna babangu mmoja tena amenipigia juzi usiku, mzee wangu wa kiroho, wazee wetu waliotulea. Akawa anashangaa, anasema, Ezekieli, nimesikia umekuwa mchungaji. Akawa anashangaa sana. Anasema, wewe tumekulea juzi tu wewe. Wewe umekuwa mchungaji. Akasema kama haitoshi, akasikia umekuwa katibu mkuu.
Anashangaa, amenipigia simu anashangaa, anasema imekuwaje kuwaje katika hii miaka, yani imekuwaje kuwaje? Kumbe Mungu anatumia utumishi kukuinua. Bwana asifiwe sana. Nikawa namwambia mzee wangu niombee tu, mimi bado najifunza, bado naendelea kupiga mbio kwa saburi. Bado niendelee tu, endelea kuniinua. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo usiache utumishi, mtumishi wa Mungu. Utumishi hautakuacha vile ulivyo. Nimekwambia utumishi Mungu anatumia utumishi kukusafisha. Huenda kuna vitu huwezi kuacha, lakini utumishi, ukiingia kwenye utumishi automatically utajikuta unaacha. Bwana asifiwe sana. Ukisoma Samueli wa pili sura 23 mstari wa 8. Samueli wa pili sura 23 mstari wa 8. Biblia inasema haya ndiyo majina ya mashujaa aliyokuwa nao Daudi: Yashobeamu, Mhamoni, mkuu wa maakida. Huyu aliinua shoka lake juu ya watu 400 waliouawa pamoja. Yaani kuna mashujaa ambao alikuwa nao Daudi. Akamtaja mmoja anaitwa Yashobeamu ambaye aliinua shoka lake akaua watu 400 waliokuwa pamoja. Mtu mmoja, watu 400. Ukisoma habari ya huyu mtumishi wa Mungu huku nyuma, walianza kama watu wa kawaida. Walikuwa tu vijana wadogo, walikuwa watu wa kawaida, wa kawaida, wa kawaida. Lakini jinsi walivyoendelea kutumika wakaishia kuitwa mashujaa. Bwana asifiwe sana. Walikuwa watu wa kawaida. Nataka nikuambie, Mungu anaweza kukupa kitu sasa hivi katika hali ya ukawaida na katika hali ya udogo huo huo. Fanya kwa uaminifu. Fanya kwa uaminifu. Usiogope kwa sababu Mungu ameweka kitu ndani yako. Ni Mungu aliyeweka kitu ndani yako. Ili neno limekuja kukutia moyo, mtumishi wa Mungu. Inawezekana kuna mambo unapitia. Inawezekana kuna namna umechoka. Inawezekana kuna hali unapitia ambayo unaona huu utumishi mbona kama unanitesa. Nataka nikwambie wewe, mtumikie Mungu. Asubuhi panda mbegu zako. Mchana panda mbegu zako. Jioni usizuie mkono wako. Huwezi kujua ipi itaota. Wewe kuna watu unawavuta nyuma yako hata kama hujui. Kuna watu wako nyuma yako wanasonga mbele kwa sababu yako. Kuna watu wanatiwa moyo kwa sababu yako. Usiache huo utumishi Mungu aliyoweka ndani yako. Usiache, fanya, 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 fanya. Watu wanaona, watu hawaoni, wewe fanya. Watu wanakubeza, wewe fanya. Watu wanakudharau, wewe fanya. Fanya kama kwa Bwana. Bwana asifiwe sana. Ziko nyakati zinakuja. Bwana asifiwe. Inawezekana huoni sasa hivi, lakini Mungu anatumia utumishi kukuinua. Na Mungu akutuokoa ili tukae. In fact, kama tungekuwa tunaokoka ili twende mbinguni tu, ingekuwa siku tuliyookoka Bwana wenga angetutoa tungeenda mbinguni. Pale tulipookoka tu, Mungu angetuchukua angetupeleka mbinguni. Lakini anataka tumzalie matunda. Anataka tumzalie matunda. Bwana asifiwe sana. Anataka tumzalie matunda. Anasema si mimi niliyowachagua, si ninyi mlionichagua mimi. Anasema ni mimi ndiye niliyowachagua ninyi, nami nikawaweka ili mzae matunda. Bwana asifiwe. Kwa maneno mengine, ili umtumikie Mungu. Usiutupe ujasiri wako, mtumishi wa Mungu. Nataka nikutie moyo asubuhi ya leo. Endelea kumtumikia Mungu. Endelea kupiga moyo kwa saburi. Endelea kufanya kwa Bwana. Kumtumikia Mungu kwa matoleo yako, kumtumikia Mungu kwa muda wako, kumtumikia Mungu kwa usafi, kumtumikia Mungu kwa namna yoyote Mungu anayokupa. Kuna mambo unamtumikia Mungu huenda sisi hatuoni, huenda bishop haoni, huenda silini unalia, unaliinua kanisa la Mungu. Endelea kufanya. Endelea kufanya kwa uaminifu. Na Mungu atakujaza. Na Mungu atakuinua.
na Mungu atakusafisha. Bwana asifiwe sana. Hapa tusimame tumshukuru Mungu kwa hili neno la Mungu ambalo ameliachia kwetu asubuhi ya leo. Wewe mwenyewe muombe Mungu, muombe Mungu, endelea kumuomba Mungu akupe neema. Mwambie Mungu akupe neema ya kumtumikia zaidi na zaidi na zaidi. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu kwa neno lako la uzima ambalo umeliachilia kwetu asubuhi ya leo. Neno lako Bwana ni uzima. Neno lako lina nguvu, neno lako lina uwezo. Asante Mungu kwa sababu ya neno lako ambalo umeliachilia kwetu. Katika jina la Yesu Kristo. Unasema unalituma neno lako na kuviyeyusha. Wale waliovunjika moyo ukawainue kwa upya. Katika jina la Yesu Kristo. Kwa neno lako Mungu tukapate nguvu mpya. Tukapate kukutumikia kwa upya. Katika jina la Yesu Kristo. Achilia neema yako ya ajabu juu ya kila mwana wako Bwana, juu ya kila mtu aliyeingia nyumbani mwako asubuhi ya leo. Neema yako ya kukutumikia katika jina la Yesu Kristo. Tupe neema yako Bwana. Ponya nafsi zetu, tuinue kwa upya Mfalme, kukutumikia katika ufalme huu ambao Bwana umetupa. Katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru Mungu, tunalipokea neno lako kwa upole. Tunaomba tukiamini, amen, amen, amen.
Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu kwa neno la uzima siku ya leo kuweza kutuhudumia. Basi ni muda mwingine ambao tunaingia katika kipindi cha maombi. Naomba nimkaribishe mtumishi wa Mungu Fred Milinyi aweze kutuongoza katika ibada hii.